Nataka nikwambie hivi kwamba mapenzi sio mandazi, mapenzi sio vitumbua. Mapenzi sio kitu ambacho unahisi kwamba bila chenyewe hauwezi ukala, bila chenyewe hauwezi ukashiba, bila chenyewe hauwezi ukaishi hapa duniani, bila chenyewe hauwezi ukapata uhai. Mapenzi ni kitu ambacho nia na kusudi maalum ya kuja ni kuvuruga akili za watu, kuwaendesha watu kihisia na kuwafanya watu wazidi kuwa ni wanyenyekevu kwa watu wengine. Ukiendekeza mapenzi utakuwa mtumwa maisha yako yote. Ukiendekeza mapenzi utakuwa ni mtu anayenyanyaswa maisha yako yote. Ukiendekeza mapenzi utaendeshwa kama gari bovu. Ukiendekeza mapenzi utapelekeshwa hadi wewe mwenyewe ushangae. Ukiendekeza mapenzi muda mwingine itafikia hatua uyachukie maisha yako eti umependa maisha ya mtu mwingine. Itafikia hatua ukubali maisha ya watu wengine na wewe ya kwako uyachukie. Utawathamini watu wengine alafu wewe usijithamini. Itafikia hatua utawapenda watu wengine alafu wewe usijipende. Sasa nataka nikuulize hivi kwamba kwa mapenzi hayo, je, unakubali kuendelea kuwa nayo? Lazima ifikie hatua kwamba tembea na upendo kuliko mapenzi. Mapenzi yanatawala hisia, lakini upendo unatawala fikra. Kuja kuonesha upendo kwa mtu, lazima unajua huyu ni lazima nimuoneshe upendo kwa sababu moja, mbili, tatu. Upendo una sababu, mapenzi hayana sababu. Ndio maana unaweza ushangae mtu amekuchukia, mtu amekuonea, mtu amekuumiza, na mtu muda mwingine amekwambia mimi sikutaki kuanzia leo, wewe nakuchukia, wewe lakini unasema bado nampenda. Hivi hiyo ina make sense kweli? Kihalisia mapenzi ni utumwa. Mapenzi unakupa upofu. Mapenzi yanakufanya kile kinachokatazwa ndio kione sahihi, kile kinachokuumiza ndio kione sahihi, kile kinachokutesa useme bila hichi mimi sitoishi. Sasa ina maana mapenzi kumbe ni njia, ni kitu ambacho kinakupeleka kwenye miba, kinakupeleka kwenye mateso, kinakupeleka kwenye mahangaiko, kinakupeleka kwenye hali ngumu ya kimaisha na kuyachukia maisha yako, na huku ukiwa na furaha. Ulishawahi kuona kwamba umempenda mtu anakunyanyasa na kutesa na kufanyia kila kitu kibaya, lakini bado umembeba ndani ya moyo wako na unasema bila huyu mimi siwezi nikaishi. Sasa unachopigania pale nini? Ni yale maumivu au ni mtu? Sasa kama ametesa maisha yako, ananyanyasa maisha yako, anahangaisha maisha yako, mpaka leo anakupeleka kama gari bovu, alafu huyo huyo unasema mama yangu, bila huyu mimi sitopata furaha, sitoishi. Sasa nataka nikwambie hivi kwamba ina maana hayo mapenzi ni maumivu ambayo unayatafuta au ni nini? Unatafuta nini pale? Kwa hiyo ifikie hatua unapohisi mapenzi yamekuteka, yafaa upige goti kwanza, umwombe Mungu useme hebu niepushie janga hili, kwa sababu matokeo yoyote ya mapenzi ni maumivu, ni mateso, ni kuhangaika, kuteseka, kunyenyekea, kutia huruma na mwisho wa mwisho kupotezewa muda. Watu waliopenda sana waliumizwa sana. Watu ambao hawakupenda mpaka leo wana furaha kwenye maisha. Watu ambao wanateseka kwenye kutafuta mapenzi, hao jua wanateseka kutafuta maumivu. Lakini watu ambao hawateseki kutafuta mapenzi, na maana wanahangaikia furaha au watapata furaha maisha yao yote. Nataka nikwambie hivi kwamba kama leo ni miongoni mwa watu ambao wanahangaikia mapenzi, jua unahangaikia maumivu. Mtu yoyote aliyekutesa, aliyekuumiza, unamlilia nini na wakati alikutesa? Jua unahangaikia maumivu. Leo badili, leo badilika, leo amini, anza kutumia fahamu zako. Nakupa uhakika maisha yako yote, tembea na upendo, usitembee na mapenzi. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.